Naam, tulikuwa tukiangazia tanzia kumuhusu Kalembe Ndile. Nilikuwa nimesema kwamba mwenda zake atakumbukwa na wengi kwa kuwa mtu mcheshi na ambaye mambo yake aliyaweka wazi. Aidha, Kalembe alijiita mtoto wa yatima, vilevile mtoto wa skwota, na ni kutokana na jitihada zake za kujizatiti kutetea haki za wanyonge. Mwanahabari wetu Philemon Kimayo anaangazia maisha yake ya ucheshi akiwa uongozini.
Hii BBI imesimama pia ni lazima isomeshe Raila kitu. Kama COVID-19 ilifunga kanisa, sasa BBI usiseme kitu haiwezekani.
Mbali na kuwa kiongozi aliyependa kupiga siasa majukwani, upande wa pili wa sarafu ya maisha yake ulikuwa umejaa mbwembwe, mikogo na sifa za kujipalilia,
100%.
ila zaidi kupenda kuwavunja watu mbavu.
Jack Daniel we. Jack Daniel we
Lakini Moi angepeleka Uhuru wapi?
Angechukua Uhuru ampeleke rehabilitation center.
Bwana Kalembe alionyesha kufahamu sana masuala ya mvinyo na tumbo, kiwango cha kueleza jinsi mtu anaweza kuchomeka na ugali wa jana, uporo.
Ati nyinyi mnakula ugali usiku saa 3, wengine mnasema badala ya kuilale tupa hapo nje, kuku wakiamka na umbwa wakule. Sasa mtu akisilani anaamka asubuhi anakuja anachomeka na ile ugali imelala.
Kwake yeye, watu wake wa Kibwezi aliwaweka kipaumbele na wala sio mishemishe na Nairobi.
Hii ukiwa Nairobi unaona hii mnyama amepinduka kuangalia Kibwezi. Ukiwa Nairobi kwa ofisi unakumbuka Kibwezi.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ni shahidi wa Kalembe, eti hakuwa na siri wa uoga?
Ya kwanza nasema nimeona Tobiko amepropose Kuria na Mutahi Ngunyi na Muthama washtakiwe kwa matamshi yao ambao hayakuwa mazuri kwa wananchi. Lakini sisi tunataka aende mbele ya hapo, arecommend hao watu waende waonekane na daktari, wapime kichwa, waangaliwe kama wanafaa kuwa fit kuongoza, kuwa kwa uongozi.
Mungu airehemu roho yake. Philemon Kimayo, NTV, Nairobi.